Ni lazima ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ifanyike. Yani kwa hili staki mchezo mchezo bwana we. So sasa hivi bwana Zuchu tayari ameanza kupata tagi nguvu kutoka kwa moja kati ya wanafamilia wa Diamond Platnumz. E bana, huyu hapa ni moja kati ya brother ambayo familia ya Diamond Platnumz sasa hivi inamwamini ile kinoma noma. Na nikujuze tu pia moja kati ya kitu ambayo siku hizi imepelekea nguvu kubwa kwa huyu mwamba kwa kile ambacho anakizungumza ni kwa sababu vitu vingi pia ambavyo amewahi kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz vimetokea kwenye maisha yake, na sisi ambao tunamkubali Chibu au vipi vipi bwana. So leo pia tuko na hii hapa mpya kabisa, wakati kumekuwa na story nyingi hapo katikati kwamba moja kati ya wakati mgumu ambao Zuhura anaupitia kwenye mahusiano yake ye pamoja na Diamond Platnumz ni kwa sababu hakuna mtu ambaye amekuwa kama anamsupport hivi kwenye mahusiano zake. So pia tunaona watu kama kina Romy Jones, kakake na Chibu, amekuwa pia akimsupport sana kwa kumita shemeji na vitu kama hizo hapo. Lakini pia hapo katikati tumesikia mengi sana, mengi sana kwamba kuna matukio kadhaa hivi Zuchu bana kapigwa na Chibu. That's why pia kuna time tuliona kwenye Insta story yake pale alituandikia kwamba this time bana mimi niko single na vitu kama hizo hapo, watu wakasema Chibu amekufanya nini? Sasa najua jana pia kama ulikutana na hii story ya Chibu ku promise, pia alimwahidi Manara kwamba yeye pia atahakikisha anafunga harusi ama anaoa siku za hivi karibuni mara baada ya Manara kufanya jambo lake. Na Manara pia akamjibu kwamba yani kama itatokea kweli Chibu ukaoa, time hii hapa niko pale niite Popi au vipi bwana. So alimpanga hivyo Chibu kwamba mimi niko zangu pale niite mbwa kama kweli wewe utafunga harusi siku za hivi karibuni. Bwana bwana, bongo iko na mambo mengi sana. Sasa katika hali isiyokuwa ya kawaida kabisa, ni ghafla tu bin vu watu wamekutana na hii hapa leo ambayo nimekusomea hapo mwanzo. By the way, pia nikujuze tu kwamba mamake na Diamond Platnumz sasa hivi ni moja kati ya watu pia au ya kina mama ambao wanatajwa kuwa side ya mkwe wake. Yani sasa hivi mama Diamond Platnumz yuko upande wa Zuhura. Bwana Maimasa juzi kati alitujuza kwamba mama Diamond Platnumz kahamia kwa Zuchu kwa sababu saa hii hapa mimi na wewe tunavyozungumza Zuchu anamiliki pesa mingi sana. Anamiliki pesa mingi kwa sababu mziki pia ambao amekuwa anaufanya unamuingizia pesa nyingi. So kwenye asilimia zetu zile 50 kwa 40 bwana amekuwa anaupiga mwingi sana. So bi mkubwa mbona sasa hivi hata kama atamchukia lakini tayari yuko na pesa zake, unajua zile. So mimi sijui sana kuhusiana na hilo, lakini nakumbuka pia Maimartha alitujuza hivyo. So siwezi kujua kwa nini bi mkubwa ampende Zuchu kwa sababu ya pesa bwana, kwani kitu gani? Mwanzo tulijurishwa kwamba bi mkubwa ni team Alia kabisa, ile pure, yani hayuko tayari kabisa kumwona Chibu anamuoa Zuchu, alikuwa anamhitaji Alia na Alia sasa hivi Wasafi pale hatumuoni, hatumuoni karibu na familia ya Chibu, yani hatujui chochote mpaka sasa hivi anapatikania mitaa gani. Wanaosema kazi imeisha ndo hao, wanaodai mapenzi yanamchanganya ndo vile tena. E bana, isokesi anaitwa mtaalamu wa majengo mwite B-Level Baba Levo ametujuza pia leo kwa mara ya kwanza mara baada ya ile story ambayo iliweza kutembea sana kwenye ukurasa wa Instagram pale kwa Manara, lakini pia Mwijaku amekuja kudropisha maneno yake pale katikati mara baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba baada ya wewe kuoa mimi ndo nafuatia, na Manara akasema kama kweli wewe utaoa mimi niko pale nitembua. Lakini baadaye Mwijaku pia akaja kujazia akamwambia Diamond Platnumz, unadhani ndoa ni kwapa kila mtu anaro na vitu vingine kibao huko mbele, matusi yanakuwa mengi kwa ndugu yetu. So baada ya hapo bwana mtaalamu wa majengo B-Level Bar ameingilia kati. Huyu ni msemaji wa familia ya Diamond Platnumz, na watu wengi pia wamedai kwamba ukiona Baba Levo anazungumza hivi ujue kuna jambo la uhakika ambalo yeye analifahamu. So B-Level Bar ameandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: nitahakikisha Diamond Platnumz. So nikujuze tu pia mtazamaji kwamba before sijamalizana na huu ujumbe, moja kati ya bro ambaye tutamlaumu sana tukiona harusi hakuna, basi tutaanza na Baba Levo. Believe me, tutaanza na Baba Levo cause ametuaminisha. Yeye anasema nitahakikisha Diamond Platnumz anamuoa Zuchu, hakuna mambo ya mchezo mchezo hapa, hii ni atake asitake atamoa. Sasa nikujuze tu moja kati ya kitu ambayo itakutoa wewe wasiwasi. Baba Levo bwana ni moja kati ya mabro ambao Anazungumza jambo ambalo ana uhakika nalo. Yaani mpaka hapa Baba Levo anazungumza ashajua kama Chibu ana lengo hilo la kumuoa Zuchu. Sasa kumbe nini? Baba Levo ndo mwamba ambaye alitujuza kuna helicopter na Chibu akaja kuconfirm pia. Baba Levo ndo mwamba ambaye alitujuza kuna private jet na Chibu akaconfirm pia. Baba Levo ndio mwamba ambaye alitujuza kwamba kuna Rolls Royce na ikaja kweli. Baba Levo alitujuza kuna Cadillac, zile zilikuja pia na tukaziona, au vipi bwana? Sasa kumbe nini? Baba Levo pia amekuwa akituahidi vitu vingi vya Chibu na kweli vimekuwa vinafanyika. Sasa je, vipi kuhusiana na harusi? Inabidi tukae na doubt au tukubali tu? Jama jama, endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kazeni wako mimi naitwa Samba. Endelea kuitizama popote ambapo unaenjoy saa hii hapa. Lawama zote ni kwa Baba Levo, mtaalamu wa majengo. Sema fresh, kazeni wako mimi na sign out saa hii hapa. Nafikiri baadaye fulani hivi I will be back here. Endelea kuitizama Hot Chamber.